AMORITI Media, of course, people to the mass, amukisema Himani on the mass, na niko na rapa mkali kutoka hapa Mombasa ambapo anajulikana kila pahali, na yeye mwenyewe anaweza waambia yeye ni nani. Kabla mimi niseme, unaweza sema mimi ni mwongo. Wache yeye mwenyewe ijisemee, usikie kwamba che nakwambia ni ukweli. Ni aje bro,
Poa poa, ni aje bro?
unaendeleaje? Lakini
Niko fiti sana, sijui nyinyi mwendeleaje?
na unaitwa nani mwanzo, ndio watu wajue kwamba wewe ni rapa mkali Mombasa?
Mi naitwa Zolo the Rapper.
Zoro.
Hapo YouTube unaweza kunipata kama Zolo Boy. Zolo ya Buoy.
Wewe ni Zolo the Rapper. Wacha tupe style kama dakika moja ama second ndio wajue kweli wewe ni rapa.
Okay, sawa.
Nipe style, freestyle.
Ulifichua siri kawapa bila na step, ukanitoka ule mori songea nataka gepu, ukaniponda kwa ujeuri, me I'm not your type, hukuweza kunishauri ukaniacha maumivu sharp. Nilikufata kwa hamu, sauti kau narudi, moyo wangu sio sanamu, nikaimba kwa vinubi, ukanifanya sifahamu, kukuwa sikuwa na budi, toka usinieke chini, mifupi sitokukidhi.
Hata Karamoto akuingii bro, akwambii kitu.
Aya bana, kujaribu jaribu tu.
Sio kujaribu, wewe ni mkali bro. Niambie lakini ulianza muziki lini?
Safi safi bro. Mimi mziki nilianza nikiwa shule pale Mariakani, nikiwa form 2 ndo hapo nilikuwa kidogo naandika nyimbo zangu. Hapo kitambo nilikuwa nikiandika za watu, lakini nikiwa form 2 hapo ndo nilikuwa naandika nyimbo zangu mwenyewe sasa.
Wewe ni msanii kizazi kipya ambao unataka kupeleka industry ya pwani mbali kabisa.
Ya lazima watambue generation ni mpya hii na idea ziko mingi, yani mistari mingi, lazima wajue, lazima tujue, wajue Coast kivipaji viko this time.
Ukiangalia muziki wa pwani uko chini kiasi, uko chini kulinganisha na muziki wa Nairobi. Kama wewe msanii unataka kuchangia muziki wa pwani, watakufikia kiwango gani? Wataka muziki wa Mombasa ufike kiwango gani?
Nataka mziki wa pwani usiwe tu Kenya, nataka utoke hata East Africa, Afrika nzima lazima wajue pwani kuna wasanii ambao wanaweza na tunajamii tunaweza tukishikana. Unajua sasa hivi Mombasa watu walikuwa wanasema wanakimbia wanaenda Nairobi, sababu ya kuwa Mombasa support ni kidogo. Unaona, ukiwa msanii huku ukielezea mtu kwamba ni msanii hivi na hivi, si unajua pia ukiti maskani nini wenzako, hata wale marafiki zako kusupport ni ngumu. Lakini sasa hivi nataka, sasa hivi watu wamechangamka, nataka tusapotiane. Ukionea mtu anaweza, unampa support, anazidi kusonga mbele. Unaona, maana Coast sasa hivi bana, vijana wako wanaweza. Maana tukiangalia mimi mwenyewe tayari naweza, yani ninaweza na imani kwamba ninaweza. So mimi chenye ambacho nataka ni support tu guys, yani nikifanya kitu jamaa support. Maanake Coast kama una uwezo wa pesa ni uwe na uwezo wa kipaji. Sasa mimi bana sina uwezo wa pesa, nina uwezo wa kipaji, so naomba mnisupport, niinue pia mimi nifike somewhere else. Maanake bado mimi ni msanii mdogo ambaye sijajulikana.
We ni msanii wa rapa na nimesikia freestyle yako. Ukiangalia upande wako, waweza tamani kufanya collab na msanii gani hapa Kenya?
Wasanii wa Kenya ambao natamani kufanya nao collab wapo wengi sana, unaona.
Kama nani mfano?
Sasa hii tukiangalia mtu kama Meja, Meja ni msanii mzuri
Akupige company na kuinua.
kutupigia company. Tunatamani tufanye na wasanii, tuje tufanye mpaka na kina OG, unaona, watu ambao wameshikilia mziki wa hip hop, wako mbali sana industry, unaona.
Na ukiangalia hapa pwani na Nairobi, unaona muziki uko tofauti. Na ukiangalia upande wa wasanii wa pwani, muziki wao uko kiwango ya chini. Na ukiangalia wasanii wa Nairobi, muziki wao uko juu. Sababu gani upande wako kama msanii wa kizazi kipya?
Mziki wa Mombasa, wasanii wote ambao wako Nairobi sasa hivi, wale ambao tunaona ni wasanii ambao wameinukia, wale ni vizazi vya Mombasa, unaona.
Wote walianzia Mombasa.
Wote wamekimbia Mombasa sababu Mombasa bana, huku support iko chini.
Kwa hivyo pia wewe utakimbia uende Nairobi.
Itabidi unafuata upepo, upepo ukienda kushoto unaenda nao, ukienda kulia unarudi nao. Ikiwezekana pia mimi nitahepa, lakini sasa huku nyumbani, unaona, bado yote ni Kenya, nitaenda lini nijitafute pia mimi.
Sasa na sasa ukiangalia juzi kuna story kwamba Otile Brown alichukua manager ambao ni mwanamke. Na ukiangalia pia Trio Mio ako na manager ambao ni mwanamke ambao ni mamake. Unaona upande wako kama mwanaume unaona iko sawa ama?
Mimi kiupande wangu mimi naona ni sawa, unaona, muhimu tu ni kazi ifanyike, kazi nzuri, unaona.
Unaweza pata mwanaume na ikawa kazi na delay, lakini una mama, lakini kazi imesimama imara.
Mhm.
Sisi tunachotaka ni kazi tu. Wamama pia wanaweza, unaona, wamama wanaweza na wanajua sasa hivi mziki uko wapi, wanaweza kusimamisha kijana na akasonga mbele.
Mm. Hivi bana, mtu akikwambia akupe 50 million Kenyan shillings na akwambie nitakupa 50 million Kenyan shillings ama nikusaidie upige collab na Diamond, aweza chagua gani?
Mimi kiupande wangu mi naona inategemea, nikipiga collab na Diamond lazima kwanza niangalie naweza kulipa kunitoa mahali make 50 million. Unajua pia si pesa kidogo, ni pesa ambazo ukipande wa mziki naweza jijenga na nikafanya na wasanii wengi sana.
Mm. Mhm.
Sasa pale lazima kwanza niangalie, je, hii collab nikifanya na Diamond inaweza kunitoa hapa nikanipeleka mahali kwingine, ama hiyo collab nitafanya ika lost ikapotea hivyo hivyo. Unaona, sasa hapo lazima nitaangalia, lakini mimi naona collab kama inalipa itakuwa vizuri nifanye.
Mm. Mm.
Maana unajua Diamond ni msanii mkubwa na akisha kupiga naye collab moja amekutoa somewhere else.
Na hapa eneo la pwani ushaifanya collab na msanii yoyote hapa pwani?
Hapa eneo ya pwani nishaimba na kijana mwingine anaitwa Pro Junior, bado pia ni ma underground, na kuna kolabo moja ambayo iko nafuata kufanya na msanii hapa kutoka hapa Coast tu Kilifi.
Mm. Mm. Mm.
Nataka nimtafute, sijapatana hivi, lakini tushaongea ongea, anaitwa Tricks.
Mm. Ushaiongea na wasanii wa pwani ambapo wanaweza kupa company ndo muziki wako uzidi kupanda juu? Ushaiongea na mfano kama Susumila H25 wakina Escobar, ushaiongea nao?
Wao ni wasanii ambao nishai kuwaona, lakini kuhusu kuongea mambo na muziki bado, unajua wale ni watu ambao kuna management.
Mm. Mm.
Sasa kupiga una collab na msanii wa chini mpaka ni mipangilio, yani inakuwa ngumu, maana wale ni watu ambao kuna management, mpaka management wao iamue ndio tuweze, lakini kuhusu kuongea kuhusu kupiga collab bado.
Mm. Haya, ukiangalia issue yenye inaendelea Kenya na Tanzania kuhusu muziki wa Kenya ambao hausikiki Kenya na muziki wa Tanzania ndio unasikika hapa Kenya sana. Wewe kama chipukizi, msanii chipukizi, mchango wako unaona ni sababu gani kwamba ni sababu gani ambao muziki wa Tanzania unapigwa hapa Kenya sana kuliko muziki wa Kenya wenyewe?
Kusema kweli mziki wa Tanzania, Kenya, mapresenta wenyewe wameweka mizizi, wameushikilia vizuri.
Mm.
Unapigishwa kulingana kwa unapiga nyimbo nzuri, na ukipiga kitu kizuri lazima kitasikizwa.
Mm.
Hata sisi kuna wasanii ambao wanapiga mziki mzuri, ukienda muuliza Mtanzania anamjua. Kuna watu kina kama kina Sauti Sol, ukiuliza Bongo watu wanamjua, unaona.
Mm. Mm.
Na wale ni watu ambao wako wameenda wako updated, unaona, wanapiga mziki wanalenga wanawake.
Mm. Mm.
Siku zote ukitaka kufurahisha watu, piga mziki ukilenga mtoto wa kike, wanawake.
Mm.
Ukishika wanawake bana, umeshika kila kitu.
Mm.
Maanake hata ukienda kupiga show mahali, mwanamke asipofurahia ile show haiwezi bamba.
Mm.
So ukiona mtu kama kina Jay Melody pale akilia kuhusu kimba mapenzi, lazima pia wasanii wa Kenya wabadilike, wajue utunzi pia, unaona, unaimba mziki kulingana na wakati.
Mm. Mm. Ukiangalia gengeton ya Nairobi na hii muziki wa pwani, na pwani hawaimbi gengeton, wanaimba muziki wa kawaida. Wengi wanasema ambapo pwani wanakopa muziki wa Tanzania, wanaimba yani bongo, na Nairobi wanaimba genge. Ukiangalia ndio maana muziki wa Mombasa uko chini, kwa sababu hawapigi genge. Ni sababu gani?
O, mziki wa Mombasa sioni kama watu uko chini sababu ya genge. Unajua genge ile ni sheng na Mombasa ile sheng ile, kuna sheng hata maneno mengine nikiambiwa sisikii kitu mimi.
Mm.
Ile ya Nairobi. Sijui kunasikia unasikia sijui kulombo to kulombo tesi, unaona maneno kama hayo.
Yaani wale hawaimbi Kiswahili ama? Mm.
Sasa kosi ndio ambapo tunasikiza mziki ambao kuna message.
Mm.
Tunaumiza kichwa, tunaimba mziki ambao unaelimisha wanajamii.
Mm.
Unaona?
Yaani ukiona Wakadinali waweza washauri nini kuhusu muziki wao wa genge?
Wakadinali, mimi ni msanii underground, siwezi washauri kitu sababu wao ni masuperstar, na kama genge tu ndio mwewatoa ni kumaanisha inaweza.
Mm.
Kuna watu wanawaelewa.
Inaweza. Mm.
Sasa mimi nitawaambia tu keep it up, mko sawa jamaa, morali.
Kwa hivyo kwa sababu muziki wa pwani uko chini, pia wao wabadilishe waimbe gengeton ndio wafaulu.
Mi naamini ukibase mahali pamoja na ukimakinika vizuri unafaulu.
Mm.
Wewe kwenye huko wewe base na kitu unaweza. Wewe imba genge tu wakati hujui sheng. Unaona, lazima kwanza kitambo uimbe genge tu lazima sheng ukuwe unaijua vizuri. Sasa wewe piga nyimbo kulingana na mazingira huko wenyewe watu wanakuelewa.
Mm.
Hiyo ni vizuri zaidi.
Haya, tukimalizia Ukiangalia muziki wa pwani, waweza ambia nini waziri wa sanaa? Mchango wake achangi kwa muziki wa pwani, unaweza mwambia nini waziri wa sanaa wa Mombasa?
Mimi sitaki ati niseme waziri wa Mombasa wa sanaa anafanya vizuri ama ni vipi.
Mm.
Au upande wa sanaa hawana, sioni, hatuni support yao yani. Maybe kama kuna support na wale wasanii ambao wametoka, lakini kama sisi underground vile, maana utaona tutasema tu na support muziki wa bongo, lakini bongo ni watu ambao wako serious.
Mm. Chini. Mm.
Kuna hii kitu inaitwa BSS.
Mm.
Ile BSS ni kama huko tulikuwa kama ile Talanta Mtaani ile.
Mm.
Talanta Mtaani huko tu ukiangalia hata haiko serious, lakini ukiangalia kama ile ya Bongo Star Search ni watu ambao umetoa muziki, msanii underground ametolewa from somewhere to some, ampelekwa ni mahali yani ame si unaona sasa sisi huku Mombasa yani sisi tumeachiwa tu, ndio maana unakuta vijana vipaji viko, lakini wanakuwa waizi, hawaeleweki.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Naambia waziri wa sanaa akuje huku underground.
Mm.
Kuna wasanii wakubwa wakubwa, kuna wasanii kama wakina Cannibal, wakina Susumila, unaona kina Masauti, wale ni watu ambao wanaweza kuwa watu ambao wanaweza kuwa majaji, wakaja mtaani huku wakatoa wasanii, wakatafuta talanta wakaziinua, unaona?
Mm. Mm. Washafaulu sasa. Mm. Mm. Mm.
Waziri wa sanaa inabidi achangamke bana, sisi tumeachwa nyuma sana.
Asante sana bro, Mungu akubariki kwa wakati wako.
Ah, poa poa, big up, asante sana, nashukuru kwa interview yenu.
Eh. Mm.
God bless.
Thank you.